E bwana, karibu sana. Hii ni Hot Drop TV. Karibu sana kwenye entertainment, tuweze kuzitizama zile habari zote kali za kiburudani ambazo tumezipata juu ya meza yetu na tunazileta kwako. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Hot Drop TV, bila kusahau TikTok, na usisahau pia kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. E bwana, rapa wa muziki wa hip hop kutokea hapa nyumbani Tanzania, Rosa Ree ameweza kufunguka mazito kupitia mtandao wake wa Instagram, hasa akipeleka ujumbe kwa wasanii ambao hivi sasa bado wanaendelea kutoa nyimbo ambazo hazina maudhui mazuri, hasa kwenye kipindi hichi ambacho taifa linaugulia maumivu kwenye masuala mbalimbali ikiwemo uchumi, maendeleo na vitu vingine kama hivyo. Kupitia ukurasa wake ameandika kitu kama hiki, anasema: kila nikiingia mitandaoni nikakutana na nyimbo anazoimba wasanii za mapenzi na shtuka. Kuwapa Watanzania nyimbo za mapenzi wakati kama huu ni kama mtoto akilia ana kiu, alafu unamnywesha pombe alewe alale ili asikusumbue. Naumia mpaka najishtukia kuitwa msanii wa Tanzania. Ni kwamba hamuelewi, hamuoni, mmekuwa viziwi au mmeamua kujizima data. Ni hivi, kila kinachoamuliwa kwenye taifa hili kinatuhusu wote, na msipokionja nyinyi basi watakionja watoto wenu. Amkeni, sauti za maskini. Yes, hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Rosa Ree, msanii wa muziki wa hip hop kutokea hapa nyumbani Tanzania. Yes, kumekuwa na maoni mseto kwenye hili swala la Rosa Ree. Watu wengi sana wametoa maoni yao kupitia ukurasa huu. Yes, huyu anasema hakuna pisi ya chuga afu ikawa inaendekeza mambo ya ajabu. Safi sana dada, we are with you. Anasema big sister, wewe ni mwanamuziki bora wa muda wote, ara akuzidishe. Okay, anasema dada yangu kipenzi, tukutane tarehe 29. Anasema wenye nacho ni wabinafsi, wanahitaji kibakie kwao, ila hopeful watapata somo soon. Anasema crown badge for you girl. Anasema akili kubwa sana, unawaza kwa kina, wasanii mliobaki mnahesabika. Okay, huyu anasema well said, Mungu akulinde sana. Sawa sawa. Anasema wewe ndio msanii pekee umebaki unayejielewa. Leo tumeanza safari ya kushinda kwa kutegemea maandamano yetu ya amani. Anasema kati ya msanii wa kike nilikuwa namchukulia ize ni pamoja na wewe, lakini kwa hili hongera sana. Hii nyimbo haitapigwa Clouds FM, Wasafi FM na EFM na East Africa okay, na EFM anamaanisha, lakini maskini tutaipiga. Anasema hapa wasanii wenzake wanapita kama wanaaga maiti, yani hawa comment wala hawa like. Lakini kwenye comment hii ama kwenye maoni haya msanii mwingine wa maigizo yani Bongo Movie ambaye anafahamika kama Rose Ndauka, naye ameweza kupigilia msumari kwenye hili swala ambalo Rosa Ree ameweza kulisema kupitia mtandao wake wa Instagram. Naye anaandika anasema, wasanii wengi wanaangalia matumbo yao, wengine uoga mwingi, mwisho umekuwa ujinga. Mungu tusimamie. Akamaliza hivyo akaweka emoji vya kushukuru. Bwana, hizo ndizo ambazo nimezileta kwako kwenye entertainment. Rosa Ree kuhusu wasanii ambao wanatoa nyimbo hasa za mapenzi, sio za harakati, hasa za mapenzi. Anasema ni sana kumpa mtoto pombe alewe ili asikusumbue. Kwa hiyo kawaonya na akasema ipo siku watakionja, kama sio wao basi watoto wao watakuja kuonja maumivu haya. Bwana, asante sana. Hii ni Hot Drop TV. Kama bado hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha unatufollow kwa jina hilo hilo tu, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Nenda search Hot Drop TV alafu twende sawa.